Uzazi. Uzazi ni ndoto ya kila mwanandoa na huwa baraka na fahari kwa yule aliyefanikiwa na kujaliwa kupata mtoto. Hata hivyo, sio wengi walio katika ndoa ambao wanapata raha hiyo kwa urahisi, huku wengine wakitaabika na kugharamika wakitafuta ujauzito.
Punde tu bibi na bwana wanapooana, tarajio kubwa huwa ni kupata mtoto, na mtoto anapokosekana basi huwa ni kama dosari imeshatokea pale katika ndoa.
Tatizo hili ni kubwa mno na hutatiza nyumba nyingi, huku likisemekana kuchangiwa na mambo mengi yakiwemo magonjwa sugu ya zinaa, maambukizi ya mara kwa mara katika sehemu za siri, upungufu wa nguvu za kiume na kike na kuziba kwa mirija ya uzazi.
Wakati unavyopatikana kwamba mirija yako imeziba, huwa utapata kwamba katikati kuna aina fulani ya maji liquid ambayo imeweza kukaa pale na kugandamana, na hapo basi inakuwa ni kwamba ni vigumu kwa wewe kuweza kupata mimba, kwa sababu ile mbegu ya mwanaume imekosa kupita moja kwa moja.
Hali hizi mara nyingi hujitokeza na dalili tofauti na si rahisi kwa mtu kujua iwapo ameathirika hadi pale atakapochunguzwa na daktari.
Kumekuwa na kasumba moja mbaya sana, kwa sababu mtoto anapokosekana katika ndoa, wanaume tumekuwa na mazoea ya kuelekeza kidole cha lawama kwa wanawake.
Kuziba kwa mirija kukisemekana kuchangia asilimia 15 hadi 40 ya wanawake kutopata ujauzito, mara nyingi suluhu huwa ni kufanyiwa upasuaji ili kurekebisha hali hiyo. Swali ni je, hakuna namna nyingine ya mtu kuweza kutatuliwa suala hili ili mirija yake iweze kufunguka na aweze kupata mtoto bila mirija kukatwa?
Tumeweza kufanya utafiti ambao tumepata dawa ya kuweza kwenda kufungua mirija kama hiyo pasipo kufanyiwa upasuaji, na hapo basi mwanamke anaweza kushika mimba na kuweza kujifungua bila matatizo.
Kwa upande mwingine, Bidala Famau ambaye ni mmoja wa wakunga watajika katika eneo la Likoni, kaunti ya Mombasa, anasema visa vingi anavyopata ambavyo huchangia wanandoa kukosa watoto ni mimba kuharibika kutokana na shinikizo la damu ama mwajuu kama inavyojulikana zaidi na wenyeji wa pwani.
Yaani joto la tumbo mara nyingi ndio hufanya mtu akakosa mtoto, kwa sababu aweza kupata ujauzito ikifika miezi miwili, joto likianza, damu yamwagika. Kama ni mshipa ninauona uko kwenye kizazi, huukanda na kampa dawa mpaka ukajisongeza kando na mtoto akapatikana.
Sasa basi, suluhisho iko wapi kukabiliana na tatizo la mwajuu kwa wajawazito?
Kina mama wajawazito sana, ile midomo yao huwa yuwasikia kama ajisikia ile kitu cha kuwashawasha ama ndimu hivi limau. Sasa vitu vile huwa havitakani kwa mama mjamzito. Kwa sababu gani? Ya joto. Vile vyote vina asidi, sasa vyaumiza yule mtoto.
Lakini yote tisa la kumi ni kuhakikisha kwamba pindi mtu anapohisi ujauzito aanze kwenda kliniki ili kuepuka hatari za kupoteza ujauzito huo. Na wale ambao kwa muda wamekuwa wakitafuta ujauzito bila mafanikio, daktari ana ushauri huu kwao.
Bibi na bwana wote mchukuane mpaka mbele ya daktari muweze kufanyiwa uchunguzi. Katika hali ya uchunguzi ndio itaweza kujulikana kwamba tatizo liko wapi, kwa sababu sio hali ya mirija tu ambayo inaleta matatizo, bali utapata kwamba kuna matatizo kama vile uvimbe tumboni ambao unajulikana kama fibroids, ama kuna matatizo kama vile ovarian cyst, kuna mambo kama mabadiliko ya hormones katika mwili wa mwanamke, na vile vile pia katika upande wa mwanaume kuna mambo ya upungufu wa mbegu za uzazi.
Nikiripotia Siha na Maumbile, mimi ni Mwanahamisi Hamadi.